Akaenda siku 40 katika mlima, na siku 40 akasikia njaa kali, kwa sababu huduma lazima uanze na test. Huwezi anza huduma bila test. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mwingine unapoanza huduma unaanza peke yako,
Kweli kabisa.
hata unaweza fanya miezi 3 peke yako
Kweli kabisa.
mpaka unasikia kuchoka, mwili imechoka, akili imechoka, mawazo imechoka. Umechukua dawa, umenunua dawa pale rat and rat, umekuja naye kanisani, umesema ya kwamba sasa Mungu anitaki, wacha nikoroge hii dawa nikunywe. Mungu ana sababu na maisha yako. Haleluya.
Amina.
Hapa nilikuja peke yangu, sikuwa na mtu hata mmoja. Mpaka siku nyingine nikasema ya kwamba ama mahali hapa imelaaniwa, lakini kumbe sikuwa najua huduma inakuanga hivi. Siku ya pili Mungu akanibariki na watatu, wakaja tukaabudu nao. Akaniambia, Pastor, tuombee tupate kazi, kwa sababu hatuna kazi. Nikaombea wale vijana, wakaniambia wamepata kazi, lakini wakapotea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sunday ya tatu nikabaki peke yangu, lakini nashukuru Mungu, hata nikiwa peke yangu kwa hii nyumba ninaabudu Mungu ni kama tuko watu 50.
Amen.
Haleluya. Lakini Bwana anazidi kunitia moyo. Jumapili ya 4 nikapata watu zaidi ya 6 wanatoka Kitengela, na pamoja na hawa ambao tuko nao hapa.
Amina.
Nikasema, hey, Mungu sasa umewaleta hawa ama pia hao pia watakimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sababu unaleta wanatoka, unaleta wanatoka. So hao pia umewaleta watakimbia. Ukiona Mungu amenyamaza, si amenyamaza tu, kuna kitu anatengeneza. Wakaingia Jumapili ya 5 wakaniambia hawana fare, sijui wanaenda chama. Nikajiuliza, kwani ya chama inapatikana na fare haipatikani? Nikasema ni sawa, lakini nikawaambia ya kwamba iwapo huko ni mbali, tafuta madhabahu huko nzuri uingie ukaabudu Mungu. Haleluya. Kwa sababu hatutaki watu wapotee, bali watu wakae katika nuru. Usikae katika nyumba kwa sababu hamna mahali pa kuingia. Tafuta mahali pazuri pa kuingia. Ingia mahali pale, abudu Bwana. Hata ukipata ule mchungaji yuko peke yake, abudu na yeye. Bwana atakusimamisha na atakuinua katika jina la Yesu.
Amen.
Na nazidi kuendelea na nazidi kukaza mwendo. Naamini iko siku haya mapito yataisha. Bishop mmoja akaniambia jikaze, safari bado. Akasema jikaze, ndio umeanza safari bado. Sisi ambaye tumepitia hatuwezi kuambia kwa sababu unaweza funga kanisa.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi hii mlango nimegongewa rent nikiwa naabudu tu hapo, na yule mtu ni kama sijui ni roho fulani ilimtuma, kwa sababu hakuwa anajielewa vizuri. Wakati nimeenda kumuona ananuka pombe sana, nikajua ni roho imemtuma tu, kwa sababu huwezi kuwa kwenye ibada akatize ibada yako na kuite kwa sababu ya pesa.
Hiyo ni kweli.
Ni roho fulani inamtuma, nenda nini. Lakini nikamshukuru Mungu, nikamuinua Mungu na kumtukuza, nikasema Bwana, hakika wewe ni mweza.
Amen.
Haleluya.
Bado nazidi kukaza mwendo, bado nazidi kumtafuta huyu Yesu Kristo, na naamini mahali maono yangu yanaelekea yatatimia siku moja katika jina la Yesu, na yatatimia katika mji huu in the mighty name of Jesus.
Amen.
Bwana anaenda kuinua mahali hapa, mahali palipokuwa panazaa mapooza. Kuna mfalme mmoja akaona mahali bonde nzuri na akaona maji mazuri, na akasema ya kwamba mahali hapa nitapanda vyakula vitakuwa vizuri. Lakini hiyo mahali ilikuwa inaonekana vizuri, lakini ilikuwa inazaa mapooza. Ndiposa mtumishi akachukua chumvi na ikamwaga kwenye ile mji mapooza.